Wala talbisu lhaqa bilbatili wa taktumu lhaqa wa antum ta'lamun. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, fa ya ibadallah, usikum wa usi nafsi bitaqwallah. Ittaqullaha ta'ala falaqad faza almuttaqun. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Ndugu zangu katika imani, tuko katika tarehe 21 mwezi wa tatu wa mfungo sita mwaka 1445 Hijria, kwa takwimu za tarehe zetu za Kiislamu, sawia na tarehe 6 mwezi wa 10 mwaka 2023, tukiwa kwenye maudhui inzi thawbal batil, kwa maana vua nguo ya batili, IVUE nguo ya batili. Inzi thawbal batil. Ma huwa albatil? Batili ni nini? Ili nguo yake tuivue. Walladhi la yakunu sahihan bi asli, batili ni ile ambayo kiasili si sahihi. Sikia vizuri. Wama la yurtaddu bi, na kile ambacho hakina kuzoewa. Wala yufidu shay'an, wala hakileti faida yoyote. Wama kana faitul maana min kulli wajhi, na kile kilichokosa maana kwa njia zote, hiyo ndio batili. Mal muradu bi ahli al-batil, lipi kusudio la watu wa batili? Watu wa batili wakusudiwa kina nani? Kullu man lam yadkhul fil islam, kila ambaye hakuingia katika Uislamu, au intasaba ilayhi, ama akajiegemeza kwenye Uislamu, walakinahu irtadda minhu, lakini ametoka kwenye Uislamu, amejitegemeza tu, lakini hako katika Uislamu. Au zaama annahu muslimun, ama kadai yeye Muislamu. Wa haraba tatbiqa shari'ati llahi fi hayati almuslimin, akapiga vita kutabikisha sharia ya Mwenyezi Mungu katika maisha ya Uislamu. Wa kullu man daa ila dhalika tatbiq, na kila mwenye kulingania kutabikisha huko, huyo ni mtu wa batili. Hao ni watu wa batili. Mungu asema katika 42 Suratul Baqara, wala talbisul haqqa bil batil, musitanganye haki na batili. Wataktumul haqqa, na mukaificha haki, wa antum ta'lamuna, hali ya kuwa mwajua. Aya hii ni wazi ya kuwa mtanganyiko wa haki na batili, mtu kutanganya haki na batili, njema na mbovu, chumvi kwa sukari, kutanganya tanganya, maziwa kwa tui, si kwamba hajui, ajua. Ndipo Mungu akaleta katazo, musitanganye haki na batili na mukaificha haki hali ya kuwa mnajua. Hakuna mtu kusema kwamba sijui haki na mwingine kusema sijui batili. Ikiwa wajua chumvi, sukari, wajua maziwa, tui, wajua maji ya mto, maji ya bahari, wajua haki na batili kama unavyomjua kipofu na mwenye macho. Kwa hivyo simama katika sharia. Kusimama katika sharia, wala talbisu lhaqa bilbatili wa taktumu lhaqa wa antum ta'lamun. Mwenyezi Mungu katika aya amewakataza wao vitu viwili, an khalti lhaqi bilbatil, kutanganya haki na batili, wa kitmani lhaqi, Na kuficha haki. Lianna almaqsuda min ahli alkutubi walilm, kwa sababu kusudio ya watu wa vitabu na watu wenye elimu. Nitarudia tena, lianna almaqsuda min ahli alkutubi walilm, kwa sababu kusudio la wenye vitabu, watu wa vitabu na watu wa elimu, tamyizul haq, ni kuimaizi, kuipambanua haki, wa idharuhu, na kuidhihirisha haki. Kwa nini? Liyahtadiya bidhalika almuhtadun, ili waongoke kwa hilo wenye kuongoka, wayarjia dhalun, warudi nyuma wenye kupotea. Kusudio liwe ni hilo. Wataquma alhujja ala almuanidin, isimame huja kwa wapinzani. Khaltul haqi bilbatil, kutanganya haki na batili. Wasidqu bilkadhibi, na kutanganya ukweli na uongo. Min wasaili katmil haqi, ni katika ndia za kuficha haki. Watashkiki fi thawabiti din, na kutia shaka katika yaliyothubutu kwenye dini. Mungu asemaje katika Qur'an? Innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinat, hakika wale wanaoficha tulichokiteremsha katika uwazi, walhuda, akaficha na uongofu, min ba'di ma bayyanahu linnasi fil kitab, min ba'di ma adhharnahu, baada ya kuidhihirisha ile haki kuwadhihirishia watu katika kitabu. Na almaqsudu bilkitabu na at-Taurat wal-Injil, walihutubiwa hao, na sisi tuingia kwa sababu nahnu ashabu kitabillah. Ulaika yal'anuhumullah, watu wenye kuficha haki na batili, watu wafichao kudhihirisha haki baada ya kufunuka kwa watu, hao wana laana ya Mungu na wanalaaniwa na viumbe wote. 159 Suratul Baqara. Qala ulamauna, ulama wetu wanasema, sikilizeni maandiko tu leo, si sherehe, tuna tafsiri. Sikiliza maandiko, wanavyoni wetu wanasema, inna Allaha fassala ayatihi, hakika Mwenyezi Mungu amezipambanua aya zake, liyamiza alhaqa min albatil, ili apambanue haki kutokana na batili, walitastabina sabilul muhtadin, na iliye wazi barabara ya wenye kuongoka, min sabili mujrimin, kutokamana na barabara ya wapotefu. Qala ta'ala, Mwenyezi Mungu asema, wakadhalika nufassilu alayati, ndiyo hivyo hivyo tunazipambanua aya. Lengo litastabina sabilul mujrimin, ili iwe wazi barabara ya waovu, mupate kujua kupitia kwa ufafanuzi wa aya, hawa ni waovu na hizi barabara wanazozishika ni mbovu, hawa ni wema na hizi barabara wanazozishika ni wema. Ni 55 Sura Al-An'am, uwazi wa Qur'an tukufu. Sikia ufafanuzi wanavyona. Faman amila bihadha min ahli ilmi, yoyote mwenye kufanya haya katika watu waliopewa elimu, si watu chendekeza kila nyukayo na elimu, ndio wakati tulionao. Kula anainuka ni msomi, kila anainuka ni mufti, kila anainuka ni shehe mbele wa Tanzania. Lakini ukiangalia ngema husoma namna kupanda minazi, mkulima husoma namna kulima, mbolea watu waenda kwenye college za mbolea, mvuvi husoma uvuvi. Enda usome kila mtu usomea, hakuna kusoma hiyo. Intabi, mimi kwa hapo simwangalii mtu, naangalia ndivyo itakidi katika haki, ikiwa sawa sawa, ikiwa si sawa, Allahu a'lamu bimuradi. Tayib, faman amila bihadha min ahli alilm, mwenye kufanya haya katika waliopewa elimu, fahuwa min khulafai rusul, hao Ni katika makhalifa wa mitume, wao ni makhalifa wanaowakilisha mitume. Wa hudatil umam, na hao ndio viongozi wa umma. Ya salam. Wa man labisa alhaqa bilbatil, mwenye kutanganya haki na batili. Falam yumayyiz hadha min hadha ma ilmihi, eti asipambanue hili wala hili, tena kwa ujuzi wake najua. Wakatama alhaqa, akaja akaificha haki, alladhi ya'lamuhu, haki ambao anaijua, fahuwa min duati jahannam, au ni katika walinganizi wa moto wa jahannam. Lianna nnasa, kwa sababu watu la yaqtaduna fi amri dinihi, hawafuati kwenye mambo ya dini yao,
Bighairi ulamaihim, kwa wasiokuwa wasomi wao. Huwezi kufuata jambo na si msomi ukafuata kipirimifu kiwewewewe. Lazima ufuate msomi wako kwenye mambo ya usomi.
Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wasomi ikiwa leo
Kila mtu ni msomi, bala tenge tahnani tahfash,
kila mtu ni msomi, wala hujui tarehe ya kusoma kwake. Au vipi hapo jamaa? Ni haki, twende kwenye haki. Fakhtaru li anfusikum alhalatayn, chagueni hali mbili kwa nafsi. Kila mmoja achague hali moja katika hali mbili. Utachagua hali ya haki ama utachagua hali ya batil. Falidha, kwa sababu hiyo tu, faman dhanna, yoyote mwenye kudhania intisara albatil ala alhaqi, kupata ushindi batili juu ya haki, intisaran daiman, kunusurika kwa kudumu, wa fi kulli waqtin, na kunusurika kupata ushindi batili kila wakati, faqad saa dhanna billahi, mtu huyo amekuwa na dhana mbovu kwa Mungu wake. Dhakara al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah fi kitabihi Zadi al-Maadi fi hadi khair al-ibad. Ametaja nini Ibn al-Qayyim? Suwaran kathiratan lisu'i dhanni billah, picha nyingi sana kwa mtu kuwa na dhana mbovu kwa Mungu. Qala rahimahullah, Mungu amrehemu, asema hivi. Asemaje Ibn al-Qayyim? Aktharu nnasi yadhunnuna billahi ghairi al-haq, wengi katika watu wanadhania Mungu isiyokuwa ya kweli, yasiyokuwa ya kweli. Dhanna sui, dhana mbovu. Fima yahtassu bihi, katika mambo yanayowahusu wao. Mtu jambo likimhusu yeye, basi huwa na dhana mbovu kwa Mungu. Wa fima yafaluhu bighairihi, na kwa anayoyafanya kuwafanyia. Unaweza kumfanyia mwenzako uovu na wajua kwamba kuwa ni uovu. Waweza kumfanyia mwenzako kumpoka haki yake na wajua kwamba kwa si yako. Nitakupa mfano kwa sababu lengo langu nitakamfike kwenye target ninayoitaka katika khutba. Ukitoka nje ukivaa kiatu cha mtu hivi, hujui kwamba kwa si chako? Nitakupa huu mfano tu kwa sababu kuna mahodari ambao wao kuzunguka katika misikiti hawanunui viatu, lakini ukivaa uko ndani ya msikiti, ukitoka ukivaa kiatu cha mtu, anaambia hujui kwamba kiatu chako? Hapana, walikuwa wakitaka. Ya sayyidi ya Rasulallah, ewe mtukufu wangu, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, alhaqu anta wa anta ishraqul huda, haki wewe, wewe mtume ni haki na wewe ndio mwangaza wa uongofu. Walakal kitabul khalidu safahati, wewe ndio mwenye kitabu cha milele ambao kurasa zake za kudumu. Man yaksidu dunya bighairika yalqaha, mwenye kuikusudia dunia kwa asiyekuwa wewe ataipata dunia. Waitaka dunia si kwa miongozo ya Mtume Muhammad, dunia utaipata. Tihan min alahwali wadhulumati, lakini ukiwa wazunguka tu kwenye matatizo na dhulumati na giza.
Kwa sababu hukufuata miongozo na miangaza aitakao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La yaslamu min dhalika, sikia ulama sema hasalimiki mtu kwa hilo, illa man arafa Allah, isipokuwa alimjua Mungu. Ikiwa wajua Mungu utafanya kumridhi Mungu, humjui Mungu utafanya kumridhi mja wa Mungu badala ya kumridhi Mungu wa wanadamu. Mpaka mtu amjue Mungu, mpaka mtu ajue majina ya Mungu, mpaka mtu ajue sifa za Mungu, mpaka mtu ajue hikma ya Mungu kwenye mambo. Taghayyarat mawadda, venye kutuambia watuambia mapenzi mawadda yamebadilika, wal ikhau, na undugu umebadilika. Usisikie, mawadda yamebadilika, undugu umebadilika. Naweza kusema kwa kifua kipana, na atakaye baada ya swala aniulize mbona au vipi, wazi wazi tushe. Dunia hii mtu huwa mkweli asipate lawama kwa Mungu, kuliko kujifanyafanya kwa watu ili usipate ubaya kwao. Mungu aniondolee sifa hizo. Twaweza kushikana tushikane, twaweza kutengana tutengane kwa ajili ya Mungu. Mumenipata hapo? Twaweza kusema mawadda undugu, hata uondoku umeondoka kwa percentage kubwa kwa Ahlus Sunna wal Jamaa. Sisi tuipendao sunna na tupendao jamaa, pia kuna percentage kubwa ule undugu na mapenzi yameondoka, kila mtu kwa lake, kila mtu swahaba kibaki wa kushinda maswahaba. Huu ndio kweli, na usilitole clip, usitole clip ana kwa ana, naambia sivyo hivyo. Taghayyarat almawaddatu wal ikha, yamebadilika mawadda na undugu. Wa adbarat almuru'atu wal iba'u, umetoa mgongo, murua umepotea na kukataa. Maanake kuna al-iba, iba ni kukataa ama kupuuza. Waswara alhaqu fi dunya dhalila, haki katika dunia imekuwa dhalili na haitadumu kuwa dhalili. Haki si dhalili, lakini picha na taswira, haki katika dunia dhalila, imekuwa dhalili. Wa amma dhulmu wantashara albalau, dhuluma ndiyo iliyoenea na balaa kuenea. Ni kweli mtungaji alivyosema, wa amsa almalu hamma wa fakhra qaumi, yamekuwa mali ndiyo hamu na fahari ya watu wangu. Watu wangu fahari yao ni mali na fahari yao ni kuwa na wingi wa mali. Wa kana alfakhru min qablu sahau, na ilikuwa fahari kabla ya hapo ni saha. Saha kabla ya hapo ilikuwa fahari ya mtu ni kupenda kutoa, as-saha, lakini kumebadilika. Wasada akhul jahalati swara najma, amekuwa mwenye ujinga. Ule mtu mjinga amekuwa ni nyota muhiman, tena nyota muhimu sana. Wanzawa yabki lhayau, na haya zikajitenga hulia. Na haya yote yatupa sisi aliyoyanena Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa alilolisema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam halianguki. Mjinga amekuwa ndiye msomi, msomi amekuwa ni mjinga, haki imekuwa batili, batili hufanywa ni haki, mwaminifu hufanywa haini, haini hufanywa mwaminifu. Mwizi ndiyo nyenyekevu wa kuhifadhi mali, chori jambazi la kimataifa, yaani ule mwenye kuhifadhi mali ndiye mwizi, lakini mwizi wa kimataifa ndiye mwenye kuhifadhi mali.
Mkweli si mkweli, muongo ni mkweli. Nani atanyosha mkono anaambia kwamba kwa sivyo unavyosema ustadhi hapa? Hamna mwenye kujasiri, zote ni bishara na ni kweli. Takupokonya mtu haki yako na ajua si haki yake, na akupokonye wewe walia waikosa haki yako, na yeye chukua yuacheka. Hakadha zaman, hakadha ahlu zaman. Kwa sababu sisemi ni zama zilivyo. Nikisema ni zama zilivyo, tankosea Mungu wangu, kwa sababu mimi nikitegemeza maovu kwa zama, nitamfanya Mungu kuwa ndiye muovu. Lakini nikienda kwa kusudio, nikitaja zama kutegemezea maovu, kusudio watu wa zama, sina wasiwasi. Naona vyombo huheshimiwa kuliko watu. Ara hilalan tusan ala unasin wa akhlaqun tudasu fala tusan, tabia hukanyagwa hazihifadhiwi. Chohifadhiana tabia njema, tabia yako nzuri njema waweza kuvutiwa heshima na mwana kama huyu. Akhlaqun tudasun fala tusan, yaquluna zamanu fihi fasadu, kisha hurudi wakasema zama zimeharibika. Mtoto kama mjibu huyu, wa hum fasadu, wao ndio walioharibu zama. Wama fasada zaman, zama hazikuharibika. Tayib, fawa asafan ala abnai qaumi, huzuni kwa watoto wa watu wangu. Abada almajd ashillau ghuthau, ule utukufu umekuwa mbali sana. Watoto wamekuwa ashilla. Ashilla ni wale watoto waliovundika vundika viungo. Ghutha, takataka, sikutukana. Ghuthau au sahu, alivyozungumza ni kweli. Watoto wamevundika vundika viungo ni kwa kuwa hawavunji hawakokote, wamekaa tu wataka ubosi. Naweza kusema watoto wa pwani wapenda ubosi, kazi mezani na kalamu mdomoni. Ukimwambia fanya kazi yoyote iwe ni halali tu upate chonge la halali kwa kijasho kinachomridhisha Mungu, huwezi. Huvuti mkokoteni, huuzi biashara zako kwenye mkokoteni, hufungui kibanda kwa vitu vidogo vidogo. Sisi husema vitu vidogo vidogo, waatieni walulu. Walulu wamekuwa waongwana, nyinyi waongwana mmekuwa maboye. Maboye ni wale mende, hamuna la kufanya, uzunguka huku kuzunguka huku. Fantabiu, sisi tuna dini ya ustaarabu, ili tufundishe ustaarabu, ili tufundisha kutafuta halali japo kwa uchache. Tumekaa maneno tu mengi ya uhalifu wa sharia. Tuifunge hotuba yetu kwa hii. Famin sunanillahi ta'ala fi hadha al-kawn, katika mienendo ya Mungu kwenye dunia hii, kathratu ahli al-kufri, ni wingi wa makafiri. Wenye kukufuru ni wengi kuliko wenye kusilimu. Tayib, qala ta'ala, Mungu asema, wama aktharu nnasi walau harasta bimuminin, hawakuwa wengi wa watu hata ukawa na pupa wewe Muhammad wakawa ni waumini. Wengi wa watu si waumini. Waumini ni kidogo kuliko makafiri, wenye ikhlasi ni kidogo kuliko hata hao wenye Uislamu. Wenye uchafu ni wengi kuliko wenye mazuri. Mema ni kidogo kuliko maovu. Hakadha 103 katika suratu Yusuf, wama aktharu nnasi walau harasta bimuminin. 116 suratu Al-An'am, ambiwa Mtume Muhammad, wa in tuti' akthara man fil ard, ukiwatii wengi walioko ardhini, yudhilluka an sabilillahi, watakupotosha njia ya Mungu. Watu hawatakiani kheri. Sasa wewe ikiwa ramani yako, dira yako, mapu yako ni kuchorewa na watu, ndo huku shika hili, twende hivi,
Watakupotosha na mstari wa sawa, kwa sababu kaida si wengi wapendao watu kuweko katika mstari wa sawa, na ni kaida kwa wengi watu kuudhika mtu kuweko kwenye mstari wa sawa. Mambo ni mengi sana leo, lakini kauli ya mwisho anazoona kul adrib laka mathalan, alokuwa na kazi ni Muislamu, atakuwa na raha zake kufanya kazi pamoja na wasiokuwa Muislamu. Akiingia Muislamu ataanza kusinyika kabisa, na pengine fitina ziingie mpaka atolewe kwenye kazi, atolewe Muislamu, abaki asokuwa Muislamu. Hivi tulivyo. Kuvundikiwa kwangu na kuteseka kimaisha ndiyo furaha ya wengi kuliko kufanikiwa kwangu na kutononoka katika maisha. Hakadha Islam, hivi ndivyo Uislamu, nasi udai Waislamu tena kwa dai ni wafuasi wa Mtume
Wenye kutukua sera za masahaba.
Eti sisi twapenda masahaba, twawaiga masahaba, sisi ni wema, twawaiga wema waliotangulia. Hakadha mwema alotutangulia alikuwa akisinyika kwa furaha ya mtu, alikuwa akifurahi kwa kuudhika kwa mtu. Ama wema waliotangulia ilikuwa wakifurahi kwa furaha za wenzao, wakisikitika kwa sikitiko la wenzao. Hakadha salafu na salih. Wa hadhihi risalatun likulli man yaz'umu annahu salafiyun, la salafia hadith, salafiyan akhlaqa, salafiyan tarbiya wa ghayruhu. Wema waliotutangulia kitabia, kimaneno, kimuamala. Hivi mimi niudhike? Hai, ni mengi ndugu zanguni katika imani. Tukuwa mfano mmoja tu tufunge. Wasokuwa sisi hawa intabihu, pengine tuweza kufilia mbali, lakini iwe ndio ikiwa ni khutba ya mwisho, ni khutba ya mwisho. Intabihu, tukipanga meza kuanzia mwanzo wa kipembe mpaka kipembe, ziwe njugu tu tunazouza sisi. Safi. Mimi ikiwa nataka kuja msikitini hapa kuswalia dhuhuri, si Ijumaa, manake Ijumaa ni haramu kufanya biashara yoyote, na ukipokeacho kwenye adhana Ijumaa huwa ni haramu, umekula haramu. Lakini kisema nenda kuswalia dhuhuri, amwambia mwenzangu Muislamu, haya, niangalia meza yangu hii ya njugu, anayekuja amuuzie, kisha tutafanya hesabu. Nikiondoka wakija wenye kununua kusimama kwenye meza yangu, miongoni mwetu Waislamu, ambia njoo njoo njoo, na nimekupatia jukumu, njoo, hayupo wala hatarudi sasa, ndo hapa kwangu, umuuzie kwenye meza yako. Sikiliza vizuri, ikiwa ni mkweli ama itakuwa si mkweli. Safi.
Lakini huyo huyo asokuwa Muislamu waloungana
kuja kutafuta ruzuku huku, meza zote zikiatakuwa na watu wakaondoka kwa mashughuli mengine, na hawa wana mashughuli mengi kuliko sisi. Akija mtu meza asimamaye, mwenzake atakwenda kumuuzia kwa ile ile meza yake, hamvuti kwenye meza yake. Akija atamwambia wamekuja customer fulani na fulani, pesa zako ni hizi, na pengine kwenye meza yake akawa hakusimama hata mmoja. Njoo kwetu tunaodai uswahaba. Waweza kumwambia ashafunga kazi na amekwambia shikia tu nenda pahala fulani. Ndivyo Uislamu utakiwao. Lazima watu waambiane kweli kinamna hii. Kuna masala ya mizozo ambao kwamba kwa wamepitiwa na wakati. Twende kwenye ukweli kinamna hii. Uislamu ni matendo, haitoshi mtu kuwa ni Muislamu basi kikuwa Muislamu ndivyo ashakuwa na Uislamu. Muislamu mbali na Uislamu mbali. Yaqulu ulama, ulama wetu wasema, fabadir birrujui ila alhaq, fanya haraka kurudi kwenye haki, qabla fawati awani, kabla wakati kuisha.
Wa alaika biqubuli lhaqi, jilazimishe kuikubali haki, walinqiyadi la, na kuiandama haki, wa tarki lbatili wa ahlihi, na kuatilia mbali batili na watu wake. Haki umeijua na batili umeijua, ukweli umeujua na batili umeijua, kwa sababu Qur'ani ni kitabun uhkimat ayatuhu thumma fussilat.
Uhkimat ayatuhu, aya za Qur'ani ni muhkamat, zimefafanuliwa, hakuna tatizo, hakuna mushkili.
Thumma fussilat, kisha zimepambanuliwa.
Alhalalu bayinu,
Halali iko wazi,
walharamu bayinu,
na haramu iko wazi. Wa bainahuma umurun mushtabihat, kati ya halali na haramu pana mambo ya shaka shaka. Watakiwa wewe na Muislamu ufuate mambo ya shaka. Faman ittaqa shubuhati, mwenye kujiepusha na mambo ya shaka, faqad istabraa lidinihi wa irdihi,
kwa hiyo ametakasika na dini yake na heshima yake. Waman waqa'a fi shubuhati, mwenye kuingia katika shubha kwa shaka shaka, waqa'a fi lharam, ataingia katika haram. Karai, ni kama mfano wa mtunga, yar'a haula alhima, anayetunga wanyama wake pambizoni mwa mpaka wa shamba la mtu. Mtunga akitunga mbuzi, ng'ombe, ngamia kwenye pambizo la shamba la mtu, ana wasiwasi mnyama asije akashopoka kuingia kwenye shamba la mtu akaharibu. Ndio mfano maridadi tulipigiwa na Mtume sasa.
Karai yar'a haula alhima yushiku an yartaa fihi,
akurubia isije akaingia ule mnyama
katika shamba. Ala, jua na kufahamu, fa inna likulli malikin hima,
kila mfalme ana mipaka yake, na aingiliwaye kwenye mpaka ndivyo vita vya dunia, ni mtu kuingilia na mipaka tu. Shamba lako, nyumba yako, mtu akiingia hatua moja mapanga.
Siku hizi hayo twajua kwenye mipaka ya sharia, ndio tujue.
Karai ni kama mfano wa mtunga, yar'a haula alhima yushiku an yarta fihi, ala fa inna likulli malikin hima,
kila mfalme ana mpaka wake. Wa inna hima Allahi maharimu, na mipaka ya Mungu ni yale aliyoharamisha. Tilka hududullahi fala ta'taduha
wa man yata'adda hududallahi faqad dhalama nafsahu. Mafhum?
Fa inna likulli malikin hima wa inna hima Allahi maharimu wa inna fil jasadi mudgha, na kwenye mwili wa mwanadamu pana kipande cha nyama, hiko kipande cha nyama,
idha salahat au saluhat,
kikichengea, salaha aljasadu kullu, mwili wote umechengea. Wa idha fasadat, na kipande cha nyama hiki kikiharibika,
fasada aljasadu kullu, mwili wote
umeharibika. Kipande cha nyama gani hiko? Ala wa hiya alqalb, jua na kufahamu, huo ni moyo. Nafikiri mmenielewa vizuri.
Sina ya zaidi ya kutia
hatua baada ya hapa. Liman kana lahu qalbun au alqa as-sam'a wa huwa shahid. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimin wal muslimat wal muslimin wal muslimat fastaghfiruhu faya fawza al-mustaghfirin wa ya najata at-taibin. Astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwana wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Wa'lamu anna Allaha yunadi ibadahu al-mu'minin fayaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa yaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa yaqulu mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad Kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman ya rabb. Rabbi zidna ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbalan. Allahumma arzuqna rizqan halalan tayyiban waj'alna